status of women, especially in Busia County.
Na chama cha kutetea maslahi ya wafanyikazi cha KUDHEIHA kinataka kufanyiwa marekebisho sheria ya fedha ya mwaka 2023 na kuondoa kipengee cha 8% ya ushuru wa ziada wa bidhaa kwenye mafuta ili kuwalinda Wakenya dhidi ya mfumuko wa bei za mafuta nchini. Katibu mkuu wa KUDHEIHA Albert Njeru pia anataka serikali kuongeza kiwango cha chini cha mshahara hasa kwa wale wanaopokea mshahara wa chini ili kuwawezesha kumudu maisha yao na kuwa wenye manufaa zaidi.
Waheshimiwa wetu, muangalie, mrevisit finance bill, maneno ya VAT kwa fuel, kwa mafuta yetu ya Kenya. Kama mungetoa VAT 8%, saa hii hatungekuwa na hiyo rukaruka kwa fuel kila siku. Hata stabilization fund ingeletwa saa hii, tungekuwa tunazungumza fuel kama shilingi 160. Lakini kwa sababu tunaendelea kuongeza VAT kwa wafanyikazi, VAT kwa mwanabiashara, VAT kwa mafuta, hapo ndipo shida iko. Tunauliza serikali yetu, angalieni, punguza VAT to 8% kwa mafuta peke yake, na hiyo itakuwa suluhisho kubwa.